Baba yangu na Mungu wangu mtakatifu, Mungu uketie mahali pa juu palipoinuka kwenye kiti chako cha rehema. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya siku njema ya Jumatano leo ambayo imekupendeza Baba yetu na Mungu wetu kutupa neema nafasi ya siku ya leo ya kwamba Mungu twende tukakutumikie. Nasi tunalibariki jina lako kwa sababu ya matendo yako makuu, Bwana wa mabwana na Mungu wa miungu. Tunakushukuru kwa jinsi ambavyo umeweza kutulinda usiku mzima na imekupendeza kwamba siku nzuri ya Jumatano ya leo Baba, twende tukalitumikie kusudi lako jema ambalo Mungu umekuwa ukitamani kutushirikisha na sisi tukaweze kushiriki katika kusudi hilo. Tunakushukuru Mungu wetu. Naomba Roho Mtakatifu kapate kutusemesha kila ambacho Mungu anataka kutusemesha kwa ajili ya siku ya leo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa mwana wa Mungu, kwanza ninakutakia heri katika siku njema ya kwanza kabisa ya mwezi huu wa 9, lakini pia nikutakia baraka tele tunapoenda kumtumikia Mungu katika mwezi huu wa 9. Jana jioni nilisema nawe kwamba tunapomaliza mwezi wa 8 na kwenda kuanza mwezi wa 9, nyuma yetu tuna madeni makubwa, tukikumbuka ahadi zetu ambazo tulimwahidi Mungu kwamba tutaenda kumtumikia katika mwaka huu. Tukitazama nyuma, tunaweza tukaangalia namna ambavyo tumetembea katika miezi 8 ya kwanza mwaka wa 2021, na hivyo mbele yetu tuna deni kubwa la namna ambavyo tumelitumikia kusudi la Mungu. Kwa hiyo Jumatano leo na siku ya kwanza mwezi wa 9, hebu ikawe siku nzuri ya kujipanga na kumwambia Mungu kwamba tuko tayari tukamtumikie yeye katika mwezi huu wa 9. Tuko tayari, mbele yetu imebaki miezi michache sana na siku chache mno ambazo kwa kweli tuna deni kubwa la kumtumikia Mungu. Ninapozungumza kwa habari ya deni, tunaweza tukawa tunatofautiana kwa sababu si kila mtu anauona mzigo na wajibu wa kulitumikia kusudi la Mungu. Sio watu wote, sio. Kwa hiyo tunatofautiana, lakini huu ndio kweli kwamba hebu leo ikawa ni siku nzuri ya kumwomba Mungu atutangulie, lakini pia ikawe siku nzuri tena kama jana hukufanya, ikawe ni siku nzuri kwako kujitathmini namna ambavyo umemtumikia Mungu katika mwaka huu wa 2021. Jana nilisema nawe kwa habari ya namna ambavyo Mungu anataka ashiriki na sisi katika kulitimiza kusudi lake. Nikuonyesha mfano mdogo jinsi ambavyo wana wa Israeli pamoja na ahadi ya Mungu kwamba baada ya miaka 400 watatolewa, kulihitajika intervention ya wanadamu kuweza kutriga kwenye kiti cha rehema ili Mungu aweze kushuka juu ya Israeli kuweza kuwanyakua, kuweza kuwatoa Misri kuwapeleka Kanani. Kwa hiyo nilikuonyesha mfano huo, lakini hebu acha leo tena tuendelee. Dhamira yangu, ninatamani sana mpendwa mwana wa Mungu, tuweze kuelewa umuhimu wa kufunga na kuomba, jinsi ambavyo huwa unasababisha mvua kubwa ya baraka tunapokubali kufunga na kuomba. Danieli ni mmoja ya mifano ambayo ningependa tuende tukaitumie leo, jinsi ambavyo anatuonyesha kwamba wanadamu tuna sehemu yetu katika kushiriki kulitimiza kusudi la Mungu. Danieli 9 mstari wa kwanza mpaka wa 3 anasema, katika mwaka wa kwanza wa Dario mwana wa Ahasuero wa uzao wa Medi, aliyetawazwa kuwa mfalme juu ya miliki ya Wakaldayo, katika mwaka wa kwanza kutawala kwake, mimi Danieli kwa kuvisoma vitabu nilifahamu hesabu ya miaka ambayo neno la Bwana lilimjia Yeremia nabii na kuutimiza ukiwa wa Yerusalemu, yaani miaka 70. Nikamwelekezea Bwana Mungu uso wangu ili kusihi kwa maombi na dua pamoja na kufunga na kuvaa nguo za magunia na majibu. Swali ambalo tunaweza tukajiuliza, mpendwa mwana wa Mungu, kwa nini Danieli ahusike kuingia kwenye maombi kutaka utimilifu wa Israeli kutolewa utumwani? Sasa ukijifunza vizuri utagundua kwanza, Danieli sio tu kwamba alikuwa ni nabii, lakini pia alikuwa mwanafunzi wa unabii au wa shule ya unabii. Unabii ambao anaukoti ni unabii ambao nabii Yeremia alikwisha kuutaja kwenye Yeremia sura 29 mstari wa 10. Yeremia alitumika kabla ya Danieli. Kwa hiyo Danieli, kwa sababu walichukuliwa wakiwa vijana wadogo, wakachukuliwa mateka wakapelekwa kule Babeli. Danieli kwa sababu ya kukua na kujifunza mambo mengi, alikuja kujifunza na kugundua kwamba Israeli waliambiwa watapelekwa utumwani kwa miaka 70. Kwa hiyo alivyosoma maandiko akagundua no, muda umekaribia wa miaka 70. Wanatheolojia wanasema kwa sababu ya maombi ya Danieli, wana wa Israeli walitolewa Babeli wakiwa wamebakiza miaka 3. Miaka 67 walikaa utumwani wakatolewa. Kwa unaweza ukaona kwamba Danieli alifahamu kwamba ule muda ambao wa miaka 70 ambao almost ulikuwa unakaribia ukingoni, akaelewa ile ahadi ya Mungu ya ukombozi na urejesho kwamba uko karibu. Ukijifunza kwenye sura ya 4 kitabu cha Danieli, unaweza ukaona maombi mengine ambayo Danieli anaomba hata kwenye ile sura 6 mstari wa 10, na huu ni ushahidi kabisa kwamba Danieli alikuwa ni mtu wa maombi, alikuwa ni nabii ambaye alikuwa anapenda maombi. Tunaona kila wakati alikuwa anaingia kwenye maombi. Biblia inamsimulia kwamba mara 3 kwa siku aliomba kwa ajili ya urejesho wa Israeli, Israeli iweze kurudi kwenye nchi yao ya ahadi ambayo Mungu alikuwa amewaahidi. Sasa unaona kuna ufunuo wa kinabii wa Yeremia ukionyesha namna ambavyo muda ambao Mungu alikuwa yuko tayari kwenda kufanya. Kwa kujifunza kitabu hiki cha Danieli na ufunuo huu ambao tunauona, tunapata kuelewa kitu kimoja cha muhimu sana katika huduma ya maombezi, kwamba wanadamu kuna sehemu ambayo tunapaswa kuhusika katika utimilifu wa mambo fulani fulani ambayo Mungu ameahidi kwenye maisha yetu. Kwa sababu tunaweza tukajiuliza swali, kama Mungu aliahidi kuwarejesha wana wa Israeli baada ya miaka 70, kulikuwa na umuhimu gani? Kulikuwa na ulazima gani wa Danieli kuingia kwenye maombi? Kulikuwa na ulazima gani? Lakini unaweza ukajifunza kwamba Danieli hakubweteka. Hakubweteka kwamba miaka 70 ilikuwa inaenda kukamilika, lakini yeye aliangalia ahadi ya Mungu, halafu akaingia kwenye maombezi. Na hii ikaleta changamoto sana, jinsi alivyoweza kumtafuta Mungu kwa uzito mkubwa, fikiri alivyozama kwenye maombi kwa muda wa kutosha. Biblia inasema kwa sababu ya determination aliyokuwa nayo Danieli, ndugu, miaka 70 ambayo ilikuwa imekusudiwa, miaka 67 walitoka wana wa Israeli kutoka Ukalidayo wakarudi kutolewa kutoka kwenye mateka. Mpendo mwana Mungu, maisha ya maombi kwa kila mmoja wetu ni jambo la muhimu sana pale tunapotaka utimilifu wa ahadi za Mungu kwenye maisha yetu. Ni kweli Mungu ameahidi kwamba ametubariki kwa baraka zote za rohoni, lakini ili baraka hizi ziweze kuwa restored, ziweze kurejeshwa ndani yetu, ndugu, kuna kazi ambayo pia tunapaswa kuifanya, kutafuta uso wa Mungu kwenye maombi ya kutosha. Unaweza ukaona kutoka wakati huo, toka Daniel alivyouelekeza uso wake kumtafuta Mungu, ndugu, hakuangalia mazingira, Hakuangalia mazingira aliyokuwa mbele yake. Na hiki ndicho kitu ambacho ninataka niseme nawe mpendwa mwana wa Mungu, hasa tunapoenda kuanza mwezi huu wa 9 kwenye siku yetu hii ya kwanza. Ndugu, tunapoelekeza uso wetu kumtafuta Bwana, kisiwepo kitu chochote cha kuturudisha nyuma, kisiwepo kitu chochote cha kutukatisha tamaa, kisiwepo kitu chochote kile cha kutuzuia katika mwezi huu wa 9 kumtafuta Mungu. Usiwepo upinzani wowote ule wa kutufanya turudi nyuma katika kutafuta uso wa Mungu mpaka tutakapopata ukamilisho, utimilifu wa ahadi ambayo Mungu ameiahidi juu ya maisha yetu katika neno lake. Mwezi huu wa 9 usikubali kwa namna yoyote ile kurudishwa nyuma na mtu yeyote ule na kitu chochote kile, mpaka uhakikishe utimilifu wa ahadi ya Mungu juu ya maisha yako umetimia. Usikubali ndugu, kwa namna yoyote ile. Ninafahamu hata Bwana Yesu anafahamu, ndio maana kwenye Yohana sura 16 mstari wa 33 yeye mwenyewe anasema, ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo kwa sababu nimeushinda ulimwengu. Na sisi hili ndio neno la kututia moyo Jumatano leo tunapoanza siku ya kwanza kabisa ya mwezi huu wa 9. Ndugu, ni kweli kwamba yako masumbufu, yapo. Ni kweli kwamba kuna dhiki katika dunia hii, lakini ndugu, nikutie moyo katika jina la Yesu. Mungu yuko pamoja nasi. Bwana Yesu yuko pamoja nasi, yuko tayari kabisa kutembea pamoja nasi katika mwezi huu wa 9. Kisiwepo kitu cha kuturudisha nyuma kwa namna yoyote ile. Kama Daniel alivyoelekeza uso wake kumtafuta Mungu kwa ajili ya ukamilifu wa ahadi ya Mungu kwa miaka 70 kuweza kuwarestore wana wa Israeli, vivyo hivyo mimi na wewe ndugu, mwezi huu wa 9 tukaendelee ndugu kutafuta uso wa Mungu, tukaendelee kufunga na kuomba, tutauona uso wa Mungu. Na ndio maana nikatamani tumalize mwezi tukiwa kwenye mafungo, tuanze mwezi tukiwa kwenye mafungo, na tutamwona Mungu kwa namna ya kipekee kabisa akitujibu katika maisha yetu ya kumtumikia Mungu katika mwezi huu wa 9. Neno la Mungu linasema kwenye ile Mambo ya Nyakati ya Pili sura ya 7 mstari wa 14, tunavyojitoa kumwelekezea Mungu sauti zetu, Mungu huwa yuko tayari kabisa kutujibu. Anasema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, nitasikia kutoka mbinguni, nami nitawasamehe dhambi yao na kuwaponya nchi yao. Mungu yuko tayari ndugu kwenda kutuponya katika familia zetu katika mwezi wa 9. Mungu yuko tayari kwenda kutufungulia mlango wa baraka katika mwezi wa 9. Mungu yuko tayari kwa namna yoyote ile. Mungu yuko tayari. Anahitaji response yetu. Anahitaji mwitikio wangu na mwitikio wako mpendwa mwana wa Mungu, ili tuweze kusimama katika kusudi la Mungu. Baba yangu na Mungu wangu mtakatifu, ninalibariki jina lako. Wewe Mungu ambaye si mwepesi wa hasira, wewe ni Mungu uliyejaa rehema na kweli. Baba yangu, ninakushukuru. Pokea sifa, heshima na utukufu kwa sababu ya neema yako Mungu ambayo inatenda kazi kwenye maisha yetu. Baba, ninakushukuru kwa jinsi ambavyo imekupendeza ya kwamba twende tukakutumikia katika mwezi huu wa 9. Baba, ninaomba uturehemu sawa sawa na wingi wa rehema zako na fadhili zako. Tuoshe na kututakasa kwa damu yako takatifu katika siku hii ya leo, hasa tunapoenda kujidhabihu kukutumikia wewe. Baba yangu na Mungu wangu, ninajiweka wakfu pamoja na mpendwa wangu huyu tunapoenda kukutumikia katika mwezi wa 9. Baba, ninaomba mkono wako wa rehema ukatutangulie. Tufadhili Baba katika kazi yako hii ya kulitumikia kusudi lako katika mwezi wa 9. Baba, ninaomba ukapate kutusaidia. Rehema zako Mungu na neema yako Baba, ninaomba zikawe pamoja nasi. Malango ya mbinguni yakafunguke Bwana kwa ajili ya kazi za mikono yetu. Ukatufunulie Mungu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, mbingu zikafunguke kwa ajili ya kila mmoja. Baba, tukaweze kutembea katika mapenzi yako. Tunakutamani Mungu, tunatamani, mioyo yetu ina kiu nawe, mioyo yetu inakutamani wewe Baba. Lakini ninawaleta watoto wako hawa ambao wamekuwa wakipita kwenye changamoto ya magonjwa na maradhi. Mungu wa rehema, ninawakabidhi mikononi mwako nikiomba fadhili zako Baba zikapate kuwa pamoja nasi. Na mimi nakushukuru kwa kuwa wewe ni mwema, kwa Kwa maana fadhili zako Mungu ni za milele, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, amen. Mpendwa mwana wa Mungu, mimi nakutakia baraka za Mungu tunapoenda kumtumikia Mungu katika siku njema ya Jumatano leo. Mungu wangu aliye hai akubariki. Mimi ni mtumwa wa Kristo nisiyekuwa na faida Shagihiru. Namba zangu ni 0758 443873. Mungu mwaminifu akubariki sana.